Hizi ni momenti chache sana unazoweza kuziona hasa kwa ndugu zetu celebrity zikifanywa kwa watoto wao, kwa maana ya malezi. Ni mara chache utaona celebrity akidili na mambo ya kanisani, msikitini, hasa kwa mwanaye, tofauti na ambavyo tumezoea kuona mara nyingi wakipeleka watoto zao club, lakini pia wakiwafundisha maybe hata kutwerk. Sasa hivi tunaona vitoto vidogo vinatwerk. Hili kwa Billnass limekuwa la tofauti, lakini limemfanya pia Billnass kuonekana ni baba bora pamoja na Nandy. Wewe utaniandikia pia mtazamo wako baada ya mimi kukujuza hiki ambacho kimejiri huko pande za kanisani. And after hapo pia unaweza ukaniambia unadhani hii ni njia bora kama wengine wasemavyo hapa, ama inabidi tena tumwache mtoto achague njia yake mwenyewe, yeye ndio atachagua na kujua kama hii ni njia bora. Kuna baadhi ya jamaa pia ameandika hapa, yeye ni kama ana ignore. Anasema hata watoto wa wachungaji zamani wengi sana ukifuatilia, ndio sio zamani mpaka sasa hivi, walipelekwa sana makanisani na baba zao, lakini baada ya kuwa wakubwa ndio wanaongoza kwa utukutu. Kwa hivyo hii wala sio njia bora. So me I don't know pia kama jamaa yeye maana yake sahihi ni ipi, lakini kama mlezi mzazi nadhani inabidi uanze na njia hizi, zinaweza kuwa bora pia kwa upande wako. Naamini wewe unaisikiliza na kutazama sasa hii hapa, huenda una familia, una mtoto mdogo and stuff like that. Maybe pia wewe hata una kaji ujauzito bishosti au vipi bwana. Lakini pia brother kaka, maybe sasa hivi umesababisha kijitumbo, so zichukue hizi, zitakuwa ni faida pia kwako. So naamini mwanao atakuwa, si ndio? Huu ni ujumbe pia kutoka kwa Billnass, yeye ameuishia pia hapa. And okay, sawa, nimeona akizungumza pia namna ambavyo anaamini ni baraka zilizoje da zilizoje ama zilivoje zilizoje kutoka kwa mtoto wake baada ya kutoka kanisani na kumsalia baba yake. Haka ni katoto kadogo of course, lakini hii imewavutia watu wengi sana. Mimi naweza nikasema kati ya matukio ambayo watu maarufu wameshare ya watoto, hili la Naya limekuwa hatari bana, kila mtu kapenda hapa. Anyways, ngoja kwanza, wapo Watanzania wamezungumza mengi hapa, nisikilize tu kwa makini dakika chache hii muhimu hii, lakini pia baada ya hapo unaweza kuniandikia kile ambacho utakuwa unatamani. Kuna huu ujumbe hapa kutoka kwa Nenga, anasema okay, sawa, anasema mwanangu, umeniombea maadui wananiwinda mara wanasema nimeiba nyimbo, mara wanasema nimeiba nyimbo, hebu niweke kwenye sara tupate hela ya Pampers. Hivi Bili aliambiwa kaiba nyimbo wimbo. Sawa bana. So hiyo ni sara ama ni maoni ya baba mtu ambaye ni Billnass baada ya mwanae kuwa ametoka kanisani. Nenda hapa nadhani alikuwa ametoka na mama yake Nandy kusali, so alikuwa anarudi nyumbani. Na niwakumbushe tu moja kati ya ombi ambalo aliwahi kulitoa mchungaji wakati harusi ya Nandy na Nenga inafungwa, kwa sababu ilionekana kama jamaa wamefunga harusi wakiwa wamebebeshana matumbo, Nandy akiwa mjamzito. So mchungaji aliwahi kuwapa maoni pia, na nadhani wamefanyia kazi vizuri. Aliwaambia pia kwamba mtakapo jifungua mtoto mrudi hapa madhabahuni kwa ajili ya kuvunja maagano. So wewe ambaye pia hujui maana ya maagano, mimi nikupe pole. Lakini kwa sababu uko na Marjo unaweza kuchukua vipointi kidogo tu. Hizi ni vitu fulani hivi ambazo huwa zinakuwa kama by nature tu, ni vitu ambazo zinaweza kuhappen kwenye maisha yako. Yani ni vitu ambazo inaweza kuwa kama mikosi, let me say that, ndio inaweza kuwa kama mikosi. Yani kufunga ndoa ukiwa na mtoto tumboni, ewe mama, dada mjamzito, inawezekana sasa hivi unaisikiliza Marjo na uko na hizo point pia unatamani kufunga ndoa ukiwa mjamzito sasa hivi, ama tayari mipango ya harusi imeanza na vitu kama hizo hapo. Inafahamu ya kwamba ni kosa fulani hivi hasa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa sio poa. Na pastor alisema ikitokea unafunga ndoa mkeo akiwa mjamzito, kama atazaa mtoto wa kike, madhara yake ndio huwa mnaona hao watoto wa kike unakuta baadaye anatembea mpaka na baba yake, kwa sababu kumwoa mama mjamzito ni sawa na kumwoa na mwanao aliye tumboni, mnafunga ndoa. Sijui kama unanielewa. Lakini pia kizao wa kiume ndio hao watoto unaona baadaye laana fulani hivi mtoto anaanza kutaka kudate na mama yake mzazi. Kwa hiyo unatakiwa kuvunja maagano kama mchungaji alivyosema. Yeah, kuvunja maagano unafanyaje fanyaje? Hiyo siku nyingine mimi nitakusogezea. Kwa leo acha tudili na hili jambo hapa. So nafikiri ndugu zangu walisikia ushauri wa pastor na tunaona wanaendelea poa, na huenda pia mambo za maagano zimevunjwa fresh tu, si ndio? Kwa hivyo hamna baya. Leo Matulu.
Wewe sijui unawakilisha wapi, lakini umeandika pia hapo ujumbe safi. Unasema amlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atapokuwa mzee. Mungu akukuze mwaya. Umemlea mtoto vizuri sana. Efratia unasema wimbo ni mzuri ambao unasikiliza, unasindikiza hii video. Nilitegemea nitaanza kusikia mambo ya Bugana hapa. Lakini muoneshe ukomavu kwa mtoto wenu, mnapendeza kweli kweli. More Glory umesema yani Billnass na Nandy hapo ndo ninapowapendeaga zaidi, kumjenga mtoto katika misingi ya kumjua Mungu zaidi. Mbarikiwe sana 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 tena. Itisleni unasema jamani, kabebi sisi kanazidi kuwa karembo, aishi maisha marefu na yenye furaha. Wewe unaitwa Ratifa naye unasema yani nacheka kama mazuri, mimi na enjoy kinoma kuona wapendwa wangu, wasanii wapendwa wanajua na wanamkumbuka Mungu, especially kwenye suala la mtoto, sio kutwek twek. Niliyasema haya. Amtalon umesema ila mwaka wa kufosi kanaya nywele zimekuwa jamani, watoto wanakuwa haraka kweli kweli, halafu kitoto kirembo kinafanana na Billnass, na kwa bahati nzuri ni kitoto cha Mungu. Salma Mtule unasema mashallah, naye Mungu akutunze wewe na wazazi wako. Mie ni Muislamu lakini sipendi kudili na dini, napenda kuona watu wakiwa na hofu ya Mungu. Oi, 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 umetisha sana. Napenda sana watu wenye akili kama zako bana. Kamera unasema naye amekuwa jamani, Mungu akutunze naye wetu. Mimi nafurahi kina maana Mofisho Shade unasema unaona mtoto anakupita unywele Nandy, so pambana pia. Kina mama anaangalia unywele tu bwana. Gonzari wewe unasema Mungu awape maisha marefu na mwanenu awaongoze hivyo hivyo, msimsahau Mungu. Precious unasema aka katoto kazuri jamani, Mungu akukuze. Digital umesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha mpaka uzeeni. Wow, happy Sunday baby girl. Da. Nimekupitisha kwenye jumbe ili ujue pia kwamba hii ni habari ambayo imegusa watu kiasi gani na wamefurahia kiasi gani. Sylvester anasema barikiwe sana kumfundisha mtoto neno la Mungu akiwa mdogo, wengine hatukupata hata hiyo bahati. Ndio kwanza tulilelewa na wazazi ambao asubuhi ukiamka unakutana na piparagongo pale nje. Tuulize sisi leo tunafanya vitu gani na kazi gani? Yaani kwa kifupi tumepinda. Lo. Ai. Kuna vitu ukisoma inabidi uwe silence kidogo, kwa maana kitaalamu wanasema moment of silence, ndio inabidi usikilize kidogo bana, mtu anaongea point nzito kaa hiyo hapo hiyo. Unajua ni kweli kuna familia ambazo unatamani kumuona mama akiwa na hofu ya Mungu, baba, lakini bahati mbaya baba alikuwa mtu wa mitungi, mama ndio kwanza kabisa alikuwa akisababisha kwa kutengeneza gongo. Sometimes sio kupenda, lakini kuhakikisha watoto chakula ndani kinapatikana na maisha yanaenda. Unajua dingi akiwa anadili na pombe inakuwa hatari sana. So hakuna baya bana. Anaitwa naye, mimi naitwa Samba, hii hapa ni SAMBA. Ai, hii hapa ni Marjo. See you next time.